Haleluya, haleluya. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Peter Denis Manyanguru kutoka Morogoro. Nakuletea tena habari njema ndugu yangu mtazamaji wa Sibuka Television, ikiwa tena ni siku nzuri ya baraka kabisa kuletea ujumbe uliotoka mbele za Mungu aliye hai na ujumbe ambao una viwango vikubwa. Siku ya leo ni siku ya uponyaji, siku ya miujiza, siku ya maajabu, na ninao ujumbe muhimu wenye kichwa kinachosema kelele za wenye imani zina booster ya Mungu aliye hai. Kelele za wenye imani zina booster ya Mungu aliye hai. Nataka tuanze na maombi. Pendwa mtazamaji wangu, basi funika macho yako tuweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu wa siku ya leo katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao umenipa nafasi ya kusimama mbele ya mjoli wako kunena siri ya ufalme wako. Nitumie Bwana kama upendavyo kwa ajili ya kuleta ujumbe unaoleta ufumbuzi wa mateso ya mtu huyu anayenisikiliza, naam ukombozi katika maisha yake. Nitumie Bwana kama upendavyo siku ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa sababu leo utaenda kujithibitisha juu ya watoto wako na utaenda kuwaokoa na kuwaponya wote walioonewa na adui, kwa sababu umekuja wewe mwenyewe, watu uliowaumba kwa mfano wako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Tunaelewa wazi kwamba unaposikia booster, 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 unazungumza habari ya kitu kinachowezesha mic, mshika mic au anayehubiri sauti yake iongezeke. Hata kama kuna speaker ziko pale mbele, lakini kama kuna booster basi sauti itaonekana ni ndogo, itaonekana ni ndogo. Ndivyo ambavyo tunataka kuziona sasa. Kuna mambo ambayo yanaweza yakaonekana yanafanywa na watu ambao huenda sauti zao ni za chini, uwezo wao ni wa chini, nguvu yao ni ya chini, mamlaka yao ni ya chini, lakini wanapokutana na nguvu ya Mungu aliye hai, ile mamlaka yao iliyo ndogo inaungana na mamlaka kubwa ya Mungu, na hiyo ndio inaitwa booster, ambayo ina boost ile mamlaka ya kawaida ya kibinadamu, ile sauti ndogo isiyoweza kufika mbali, ile nguvu ndogo isiyoweza kufika mbali, ikafika mbali kwenye kusudi la Mungu aliye hai. Na ndio maana nimesema kelele za wenye imani zina booster ya Mungu aliye hai. Lakini nataka nianze kusema kinachotangulia ili kufanya nguvu ya Mungu ifanye kazi ndani yako, uwezo wa Mungu utende kazi ndani yako. Kinachotangulia kwanza, kinachotanguliwa ni uhodari katika kuliamini neno la Mungu. Ni uhodari katika kuliamini neno la Mungu. Mungu alivyosema, Mungu alivyoahidi, Mungu alivyotamka, hicho ndicho kinachoanza. Hiyo na tunaweza kuiona kama namba kubwa ya Kirumi inayosema kinachotangulia ni uhodari katika kuliamini neno la Mungu. Na hapa tunataka kusoma kwenye kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua. Yoshua anaelezwa kabisa hapa kuanzia sura hii ya kwanza. Nataka kusoma mambo haya muhimu kabisa. Yoshua sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Mstari ule wa 5 mpaka ule wa 7. Sikiliza maneno haya ambayo Mungu anamwambia Yoshua. Mstari wa 5 anasema, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
katika maisha yako. Anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu utakayewarithisha. Anasema watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Kinachotangulia nimesema ili uwezo wa Mungu utende kazi juu ya lile jambo ambalo unahitaji Mungu akutendee, ni kwanza kuliamini neno la Mungu. Mungu anamwambia Yoshua hapa, hakutakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Anaposema kusimama, maana yake atakayeweza kupinga lile ambalo mimi, yani Mungu anamwambia Yoshua, nimeliamua liwe juu ya maisha yako, hakutakuwa mtu wa kulipinga. Sasa uhodari katika kuamini lile neno, uhodari katika lile tamko, uhodari katika kusikiliza sauti ya Mungu. Na hii Yoshua alishakuwa nayo ndani ya moyo, alishaiona historia tangu wanatoka nchi ya Misri. Yoshua alikuwa miongoni mwa walioona kwa macho yao, walioona matendo yao makuu, walioona yale mapigo 9 na lile la 10 lililofanya Farao amfukuze Musa pamoja na watu wake, Yoshua akiwemo ndani. Aliona kazi ambayo Mungu alifanya, alisikia sauti ya Mungu kupitia Musa. Saa hiyo walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, alisikia Musa akiwaambia wana wa Israeli, simameni, msiogope. Hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Aliona kila ambacho Musa alikitamka mbele za Mungu aliye hai. Yoshua aliona kikitokea. Kwa hiyo imani yake ilijengeka katika kuliamini neno la Mungu. Imani yake ilijengeka hata wakati Mungu alipomtumia Musa kuwatuma wapelelezi wale 12 kwenda kuipeleleza Kanaani. Wakaingia Jeriko, wakakuta kuna hofu tayari kwa yule Rahabu kahaba, kwamba hofu yenu, hofu ya Israeli imepenya kila kona, kila mahali. Watu wameshapata taarifa na wameshajua habari ya Mungu mnayekwenda naye, Mungu aliyewaokoa, Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu, Mungu aliyepasua hata mto Yordani mkaweza kuvuka. Wanasema walishajua. Kwa hiyo Joshua, Mungu alipokuwa anasema, Joshua alikuwa anajua anachosema Mungu sio hadithi, sio propaganda, sio habari za zozote ambazo hazina maana, kwa sababu kila alichosema Mungu aliye hai alikitimiza. Kila alichokisema alikifanya. Na hivi Joshua wakati anaambiwa ya kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakuwa pamoja na wewe, lakini kinacho kutofautisha na wengine ni moyo wa uhodari, ni moyo wa ushujaa. Ushujaa wa namna gani? Wa kuliamini neno la Mungu, wa kuamini ahadi za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni tofauti na wanadamu. Inawezekana wewe umekata tamaa, wewe unanitazama, Huenda kuna watu walikuahidi mambo fulani lakini wameshindwa kuyatekeleza, na unawaza kwamba huenda hata Mungu yuko kwa mtindo huu. Nataka niseme kama una uthibitisho wa sauti ya Mungu kwamba Mungu amesema nawe juu ya jambo fulani, hakika haupaswi kuwa na chembe ya hofu hata kidogo, hata kidogo. Nimekuwa shahidi wa mambo haya kwenye maisha yangu tangu Mungu aliponiita kule Mpwapwa mwaka 81, 1981, nilipoanza utumishi wa Bwana. Nikaenda baadaye mwaka 85 Bagamoyo. Nilitishwa maneno mengi, maneno ya kuogofya ya kwamba wewe unajipenda. Bagamoyo ni mji ambao unamaliza watu, watu wanapoteza maisha yao. Lakini nilikuwa na uthibitisho wa yule aliyeniita, yule aliyeniita. Japokuwa nilikuwa na umri mdogo, japokuwa nilikuwa hata familia sina kwa maana ya kuoa mke, lakini Mungu aliye hai alikuwa pamoja nami. Mungu aliye hai alitetea. Shuhuda ni nyingi ningeweza kusema, lakini nataka nikueleze leo kelele za wenye imani, wenye imani katika Mungu, wenye imani katika Yesu zina nguvu, zina booster ya Mungu, hata kama ni ndogo, lakini ina yeye aliyekuamuru ufanye, ina yeye aliyekutuma ufanye. Nimeona haya, kila aliyetaka kuzuia kusudi la Mungu alishindwa mwenyewe. Tumezika watu wengi kule Bagamoyo. Nikaona tena Bwana aliponituma kuja Morogoro, Bwana aliponituma kusimama Chamwino, Sayuni Temple hapa, nimekutana mambo mengi magumu, lakini yeye aliye mkuu alifanya mambo makubwa. Lakini nataka nikueleze juu ya ahadi za Mungu zisizo na kosa. Yoshua anaambiwa hakutakuwa na mtu, lazima uwe na uhodari na imani. Katika Agano la Kale tumeona hapo, lakini katika Agano Jipya tunaona katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Nyaraka za Mtume Paulo anaeleza sura ya 6 ya kitabu kile cha Waefeso. Maandiko yanasema kuanzia ule mstari wa 10, sura ya 6 mstari wa 10 anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Muwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu. Sio wewe, sio wewe, sio wa nguvu zako, ila nguvu zake. Unakuwa hodari katika Mungu, katika kuliamini jina lake na katika kuamini uwezo uliomo ndani ya nguvu zake. Mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wajuu na wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna mapambano. Katika ulimwengu wa roho kuna vita. Hata kama unaona unapata mateso, hata kama unaona mwingine yuko hapa ananitazama, hasa mchungaji angejua tu huyu, angejua mimi ninavyoonewa, ambayo ndugu zangu washirikina wengi wamenitesa, hawataki nifike mbali. Nakwambia, aliyetaka ufike mbali, aliyeamua ufike mbali ni Mungu aliye mkuu, Aliyetaka ufanikiwe ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama Mungu aliye hai yuko pamoja nawe, usiwe na wasiwasi, hata kama utapita. Ndio maana Paulo anaandika nijapopita, Daudi anaandika nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, katika sura ile ya 23 ya kitabu kile cha Zaburi. Daudi anamjua Mungu wake vizuri. Daudi amesoma, ameelewa. Tunaendelea kumuona Musa, Yoshua, namna ambavyo analiamini jina la Bwana. Kwa hiyo hapa umeona kwenye Agano la Kale anaambiwa mtu awe shujaa, lakini kwenye Agano Jipya anaambiwa mtu awe hodari. Katika Agano la Kale hodari, Agano Jipya hodari. Kama utakuwa na uhodari katika Bwana hautafika mbali. Ndio, ili kuichukua nchi ya ahadi, ili kuichukua nchi ya ahadi kulihitaji imani na ushujaa wa Yoshua. Kulihitaji imani na ushujaa wa Yoshua. Kiongozi yoyote anayeongoza jopo la watu, kama yeye mwenyewe ndiye ameshakuwa hoi, wana hofu, wana mashaka juu ya mapigano, juu ya adui wanaokuja, wengine wanasombwa tu, wengine wanasombwa. Yesu anasema kitabu kile cha Yohana, anasema yeye ni mchungaji mwema, na mchungaji yeye yuko tayari kutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Hakimbii anapokutana na adui, hakimbii. Kiongozi lazima ahakikishe kwanza yeye mwenyewe anamjua Mungu aliye hai. Hayo wa kwanza kufanya kuwa na mfano mbaya, mfano awe mfano mzuri kwenye familia yake, awe mfano mzuri kwenye familia yake, awe mfano mzuri kwenye maisha yake, awe mfano mzuri kwa majirani zake, awe mfano mzuri hata kanisani anavyoendelea, mfano mzuri. Yoshua ndio hapa anasema kuichukua nchi ya ahadi kulihitaji imani na ushujaa. Nataka niseme hivi, hata kuchukua uponyaji kwenye tatizo lako, hata kuchukua ushindi kwenye tabu yako, hata kuchukua nini mambo mazuri ambayo Mungu ameahidi juu yako, kunahitaji ushujaa, imani na ushujaa. Kwenye sura ya 5 ya kitabu cha Yoshua, sura ya 5 ya kitabu cha Yoshua, kuna jambo ambalo tunataka kuliona la ajabu linaloonyesha ushujaa wa Yoshua, namna ambavyo Yoshua alipoonyesha ushujaa wake haukuishia tu hapo. Aliposikia lile neno linalosema kutakuwa na mtu yoyote, hatari huyu mtu kwa ufupi kimo gani, haulizi, lakini akiwa na urefu wa mita 10 huyo mtu si hatari. Maadamu Biblia inasema mtu, basi ni yeyote, ni yeyote, yeyote atakayekuwa kinyume na kweli ya Mungu, atakayekuwa kinyume na ahadi ya Mungu, atakayekuwa kinyume na yale ambayo Mungu ameyasema kwa ajili yako, yeyote atakayekuwa kinyume na kusudi na mpango wa Mungu hawezi kufanikiwa juu ya maisha yako. Usiogope sura ya mtu, usiogope urefu wa mtu. Tunaona Yoshua anaanza kutekeleza yale ambayo Mungu amemwambia. Yoshua sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Alikuwa na upanga, Alivua macho yake Yoshua, akaona mtu mume amesimama mbele yake, na Biblia inasema, na tazama mtu mume huyu mwanaume alikuwa na upanga wazi, sio ameuficha. Upanga ulikuwa wazi mkononi mwake. Ndiyo, sikiliza, Biblia inasema Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Je, wewe ni upande wetu au upande wa adui zetu? Sio mchezo. Hili jitu aliloliona hakuwa mtu wa kawaida. Biblia inasema alimwona mtu mume, na ukisikia maandiko yanasema huyu hakuwa jamaa mdogo, alikuwa jitu kubwa vile vile kama Goliati, na inawezekana huyu alikuwa zaidi hata Goliati. Miongoni mwa yale majitu yaliyokuwa yanaonekana kama manefili, majitu makubwa yenye kimo kikubwa, yenye uwezo mkubwa kivita. Yoshua akaona, na Biblia haisemi kwamba wakamwendea. Hakuchukua jopo la watu Yoshua, hakuchukua kundi la watu. Jamani, mnamwona yule mtu mrefu yuko pale mbele, mnamwona yeye jamaa shujaa inaonekana liko pale mbele, halafu nimeshika upanga wazi mkononi. Jamani, kila mtu abebe silaha, tuhakikishe tunaendelea kupambana. Biblia inasema yeye mwenyewe, haleluya, yeye mwenyewe aliye na ahadi ya Mungu, yeye mwenyewe aliye na sauti ya Mungu, yeye mwenyewe aliye na neno la Mungu lililomwambia hapata kuwa mtu yoyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Na Yoshua alipolitazama lile jamaa akaona si mtu huyu, ni mtu, ni mtu, na Mungu amesema nami, hakuna mtu atakayesimama mbele yangu. Yoshua anamuuliza tena kwa ujasiri, hakuwa anamuuliza huku anatetemeka, anamuuliza kama shujaa, anamwambia, je, wewe upande wetu? Wewe uko upande wetu au upande wa adui zetu? Ajibu aone. Kama atasema mimi niko upande wa adui, pale pale Yoshua angeanza kumshughulikia. Sikiliza mstari wa 14, akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Haleluya, haleluya! Sikiliza nikwambie, kila mtu anajua wazi. Wasomi wa Biblia wanamtamka huyu mtu hakuwa malaika wa kawaida, kwa sababu malaika hawatakubali kusujudiwa. Malaika ni watumishi wetu, wanatumwa kututumikia. Malaika yeyote mwenye cheo cha malaika hana uwezo wa kukubali kusujudiwa. Lakini huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe, huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Ndiyo maana anasema, Bwana aniambia nini mimi mtumishi wake? Aniambia nini mimi mtumishi wake? Haleluya! Alipomtazama akamfurahia Yoshua, namna ambavyo analikamata lile neno na anaenda kwa ujasiri, analikamata lile neno na anaenda kwa ujasiri. Na mimi nasema usiangalie ukubwa wa tatizo, usiangalie ukubwa wa jaribu, usiangalie ukubwa wa mtihani ulio nao, lakini mtazame Mungu na mkumbuke Yesu Kristo kwenye maisha yako. Chukua imani katika Kristo Yesu, chukua imani na shuhuda za mambo ambayo Bwana alishayatenda siku za nyuma, Bwana alishafanya siku za nyuma. Chukua shuhuda ile kwa ujasiri, nenda kabili adui, tamka kwa ujasiri, halafu utaona adui mwenye anatetemeka.
Wakati hivi ninavyoendelea kuhubiri, naanza kuona adui wa malaria anatetemeka, adui wa kisukari anatetemeka, adui wa presha anatetemeka, adui wa TB anatetemeka, adui wa aina yote yuko hapa anatetemeka. Yeye mwenyewe anataka kukuachia sasa, anataka kuachia kabla hata ya kelele hazijaja, kabla hata kelele za imani, kabla hata kelele za maombi, tayari adui ameweza kutetemeka. Hey, haleluya, haleluya! Lazima adui atetemeke. Leo anatetemeka kwako, hataendelea kukuonea kama anavyoonea, hataendelea kukutesa kama anavyoendelea kutesa. Hata kuna watu wamepunguza imani yao kwa Kristo. Punguza. Unamwona Yesu kama mtu wa kawaida, unamlinganisha Yesu na kiongozi wako wa dini mahali fulani. Yesu si kama tu askofu wangu fulani. Yesu si kama mzee wangu wa kanisa. Yesu kama mchungaji wangu fulani. Yesu si kama nabii fulani. Yesu ni moto wa kuotea mbali. Ukimwamini Yesu mambo yanaenda. Ukimwamini Yesu mambo yanaenda. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ushujaa wa Yoshua uliendelea. Yoshua aliendelea kuwa shujaa. Tunaona kipengele cha B, kipengele B, mji ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Sura ya 6 tunaona mstari wa kwanza anasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Sikiliza mstari wa pili. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Kila siku fanya hivi siku 6, kila siku mara moja mtauzunguka huu mji. Yoshua anasikia sauti, maelekezo. Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kabisa, wala kwa sababu ya wana wa Israeli. Inawezekana hata na wewe unaweza ukaona kuna mambo fulani yamefungwa kabisa. Unaona wenzio wanafanya biashara zinaenda zinafanikiwa, unaona wengine wanaenda, Waswahili wanasema wametoka kiuchumi, amepanda kiuchumi. Kumbe Biblia inasema hakuna aliyetoka, hakuna aliyetoka wala aliyeingia. Hofu ilikuwa juu ya watu wa Yeriko, walifunga ule mji, hakuna aliyetoka wala aliyeingia. Na inawezekana hata kwako, kila unapojaribu kutoka kiuchumi hakuna. Wengine wanatoka nyuma wanafanikiwa, wengine wanatoka nyuma wanaingia wanapata baraka zao, wengi wanatoka nyuma wanapata mafanikio yao, lakini wewe uko pale pale, ukoo wako uko pale pale, bado uliokuwa unategemewa ni wewe tu, lakini bado mambo ni magumu. Kila ukijaribu kujikwamua hakuna kutoka. Ngome imekuzunguruka kila kona, watu wamezuia mafanikio yako, watu wamezuia baraka zako, watu wamezuia kufanikiwa kwako. Adui shetani amezuia maendeleo yako, uchumi wako umekaliwa chini. Hakuna wa kutoka kwenye familia yenu, hakuna wa kutoka kwenye jamii yako, wala wa kwenye kuingia kwenye mafanikio. Kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya kabila yako, umefungwa. Kweli una masononeko, kweli una kilio, kweli umejutia hali hiyo. Lakini sikiliza mstari wa pili. Bwana anamwambia Yoshua, Bwana akamwambia Yoshua, tazama, Nimeutia Yeriko katika mkono wako na wafalme wake na mashujaa wake, nanyi, mstari wa 3, mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka huu mara moja, kila siku mara moja mtazunguruka. Fanya hivi siku 6, kila siku, kila siku. Na watu hao walizuiwa hata kuongea, hakuna kufungua mdomo kusema. Ningekusomea mistari mingi, lakini unaweza kuendelea kuisoma mistari hiyo ukaona walizuiwa. Wakaenda siku ya kwanza wakazunguka, wakaenda wakazunguka siku ya pili. Ukitazama wakati mwingine utaona kama majitu mazezeta, unaona kama majitu yana matatizo ya akili, lakini maelekezo ya Mungu ndiyo yanaleta jibu. Maelekezo ya Mungu ndiyo yanaleta msaada. Maelekezo ya Mungu ndiyo yanayokupeleka kwenye majibu yako. Maelekezo ya Mungu ndiyo yanayoweza kukupa afya leo. Maelekezo ya Mungu ndiyo yanayokupa uzima leo. Kubali kuelekezwa. Kubali maonyo ya Mungu. Kubali maelekezo ya Mungu. Halafu utaona unapokea majibu yako. Utaona unapokea msaada wako. Utaona unapokea uponyaji wako kwenye maisha yako. Haleluya. Ulikuwa umefungwa. Umefungwa. Yoshua akazunguka. Kuanzia ule mstari wa 3 mpaka 19 unaeleza habari ya maelekezo. Maelekezo ya Mungu ambayo Mungu anamwelekeza. Mstari wa 4, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 na pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda kila mtu akiendea mbele kukabili. Ndiyo maandiko yanasema mpaka mstari wa 19 anaeleza habari ya jinsi ambavyo wanapewa maelekezo namna ya kushinda kwao. Kuna wakati mwingine unaweza kuona watu wengine wanasema, huyu ananielekeza tu kwenye maombi, wala aniambii sijui nibebe mafuta, wala aniambii sijui nibebe chupa sijui ya maji, wala aniambii sijui nilete nini. Huyu mtu unaonekana Mungu wake hana amna. Hapo waliambiwa wapige kelele, wanazunguka ule mji kimya kimya, wakiwa wamebeba sanduku la agano na silaha zao za vita, ila makuhani tu wamebeba pembe zao, pembe zile za kondoo waume, wameshika pembe zao, wanasubiri agizo la kupiga kelele, wanasubiri agizo la kupiga sauti. Hicho tu, hawakubeba kitu kingine. Uponyaji wa Mungu hautegemei kitu kingine, unategemea imani yako kwake, unategemea imani yako kwake. Kama utamwamini yeye, utaona ufumbuzi wako. Kama utamkubali yeye, utaona. Wakati mwingine macho yako yanaweza yakakutisha, unaweza kuogopa wale wanaokutisha mbele, lakini sikiliza, Mungu anapokuagiza jambo, fanya, fanya, na Bwana utaona anavyotenda. Sikiliza nikwambie, kuna muujiza unaanza kutendeka sasa hivi ninavyoendelea kunena. Kuna watu wengine wameanza kupokea uponyaji, kuna watu wengine wameanza kupokea uzima, kuna watu wengine wameanza kupokea majibu yao. Ndio.
Kuna watu wameanza kuona kishindo cha Mungu juu ya maisha yao sasa hivi. Bado tatizo lako linaenda kuondoka sasa hivi. Sasa hivi. Mstari wa 20 mpaka 22. Sikiliza kitabu hiki cha Yoshua. Kitabu hiki cha Yoshua, mstari wa 20 mpaka wa 22. Yoshua anaandika mahali hapa. Anasema mstari wa 20, basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, nao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, kwa sauti kuu sana. Sikiliza, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa, nchi kabisa, hata watu wakapanda juu, wakaingia katika mji, kila mtu akiendea kukabili mbele, wakautwaa huo mji, wakautwaa huo mji. Basi wakaangamiza kabisa vitu vyote vilivyokuwa ndani ya mji, wanaume na wanawake, watoto na wazee, ng'ombe na kondoo na punda, kwa makali ya upanga. Sio nguvu ya upanga iliyodondosha mji, sio nguvu ya upanga iliyodondosha ukuta wa Yeriko, sio nguvu ya upanga iliyodondosha, nguvu ya kelele. Kelele zenye maelekezo ya Mungu, kelele zenye maelekezo ya Mungu. Yesu akawaambia Mafarisayo katika sura ya 19 kitabu cha Luka, walipoambia wanafunzi wake, waambie wanafunzi wako wasipige kelele, wasipige kelele. Wakati tunapomsifu Mungu kuna watu wanaona kelele. Wakati tunapoimba kwa kupiga gitaa, watu wengine wanaona kelele. Wakati tunapofanya maombi, wako watu wanaona ghasia, wanaona kelele. Wakati tunapoita jina la Bwana aliye hai, kuna watu wanaona ni kelele. Lakini Yesu akawajibu wale Mafarisayo, nawaambia ninyi, wakinyamaza hawa, hayo mawe yatapiga kelele. Kama wewe mwanadamu hautakuwa na kelele za kumtukuza Mungu, hautakuwa na kelele za kuwaeta watu kwa Yesu, hautakuwa na kelele za kuwahubiri watu wamjue Yesu, hautakuwa na kelele za maombi ili watu wafunguliwe, Mungu atainua watu wengine. Mungu atainua watu wengine. Wewe uliyenyamaza, usifikiri Mungu hana mawe. Yako mawe yanainuka leo. Yako mawe yanainuka leo kumtukuza Mungu aliye hai. Fanya bidii, weka bidii kulitukuza jina la Bwana. Nataka kuomba leo, ngome zilizozunguka kwenye maisha yako lazima zidondoke. Ngome zilizozunguka afya yako lazima zidondoke. Lakini kwanza nataka nikulete kwa Yesu ili uliamini jina la Bwana, umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka kwanza uchukue uamuzi huo. Wewe ambaye umesikia sauti hii, nataka niseme, haijalishi wembamba ulionao, haijalishi ufupi ulionao, haijalishi unene au urefu ulionao, haijalishi umesoma mpaka kidato cha ngapi, mpaka digirii ya ngapi, haijalishi ni maskini ni tajiri, lakini cha msingi ni kulikubali neno la Bwana. Na neno la Bwana siku ya leo linakuita ukimbilia kwake, linakutaka ukimbilia kwake, kutoka vijijini, mijini na vijijini. Kimbilia kwa Yesu leo. Salama yako ni kukimbilia kwa Yesu. Salama yako ni kumwamini Yesu leo. Halafu Yesu akishafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, oh, hautajutia tena maisha yako. Tangu nilimpokea Yesu mwaka 74, Mpaka leo sijajuta, sijajutia wokovu wangu, na hakuna mahali ambako kuna mtu yoyote bingwa, sijui mchawi, sijui nini, niambie wapi. Nimeenda Tanga huko, nimehubiri maeneo magumu yanayoonekana yanatisha, lakini walimuona Yesu wangu anatisha, walimuona Yesu wangu ni mwamba. Nikahubiri Korogwe, nimeenda Arusha, nimehubiri huko injili iliyo hai, na Yesu amefanya makubwa. Nimeenda huko Mwanza, nimehubiri wakati fulani pale Igoma, nikahubiri injili ya Yesu. Halafu siku moja nikaita, nikasema kuna mchawi yuko hapa, yuko mtu anayetaka kujaribu Yesu Kristo. Sasa nampa mambo matatu. La kwanza, kwa usalama wake, njoo uokoke, njoo uokoke pale Igoma, wakati akiwepo mtumishi wa Mungu Mchungaji Rubigisa. Nikahubiri, nikatamka maneno haya, njoo. Kumbe mchawi yuko jirani na nyumba ya mchungaji, ananisikia kwenye kipaza sauti, ananisikia kwenye kipaza sauti. Akadhalau nyumbani mwake, anadhalau, ni mtoto mdogo huyo ananiita mimi, hakuna mtu akwenda. Kumbe ndio siku yake. Tunarudi siku hiyo usiku tulipolala, mwamba akaja. Nakwambia Yesu akiitwa anaitika. Ukimwita Yesu anaitika. Kama anavyomwita leo ataitika juu ya kujibu. Wengine wameshajibiwa tayari, ataitika kukupa usalama. Nikaomba, tumelala usiku, kumbe mambo yamekuja, nguvu ya Mungu ikashuka. Maombi madogo tulikuwa tunaomba, kumbe booster ya Mungu inapanua, sauti ya Mungu inapanua. Hawa wanapiga tarumbeta, sauti zinasikika taratibu. Naam, hawa wanatembea, hawa wanapiga kelele, kelele zikaongezwa na kelele za mbinguni, zikakuzwa na booster ya Mungu. Ukuta uliokuwa mpana sana ukadondoka wenyewe. Sio tetemeko la kawaida. Hata tetemeko wakati mwingine linaacha vitu vingine viko sawa, lakini sio lile tetemeko la Mungu, lilishusha ukuta wote ukadondoka chini flat. Watu wakainuka kuchukua mji. Ndio ndivyo ilivyotokea. Yule alikuwa anaita si mganga kienyeji, mchawi, akaanza kupiga makelele. Kumbe ndani kuna mabundi, kuna manyau lundo, yakaanza kutoka mapaka pale Igoma, Igoma ya Mwanza. Nakumbuka wale washirika wa pale Igoma wanakumbuka siku zile. Manyau yanapiga kelele usiku wa manane. Mwisho baadaye jamaa mwenyewe akatoka mzee na mabundi yake, nyau yanasumbua. Baadaye akaanza kupiga kelele, jamani, nauza nyumba, nauza nyumba, jamani, mwenye uwezo wa kununua nyumba yangu niko tayari kumuuzia. Oh, nauza. Yaani mtu unataka kuuza nyumba usiku wa manane, nakwambia kelele za wana wa Mungu zitamng'oa adui, kwa sababu ya busara ya Mungu atakayoipandisha juu. Uwezo wa Mungu utakuwa juu yako leo. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye uko tayari kumwamini Mungu mwenye nguvu namna hii akusaidie kukutoa kwenye maisha ya mateso haya. Funika macho yako, funika macho yako na unifuatishe sala hii. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo kwa hiari yangu ninaamua sasa na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Natubu kabisa kwa kumaanisha kuziacha dhambi zote ninazozikumbuka na nilizozisahau. Kuanzia leo naomba Bwana Yesu uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Tangu sasa Kwa hiari yangu nimeamua kukupokea Yesu na kuamini sasa ya kuwa Yesu uliteswa pale msalabani kwa ajili yangu, ukafa na ukafufuka siku ya tatu kwa kishindo na ushindi mkubwa kwa ajili yangu. Niokoe sasa Bwana, tangu leo nimeokoka na sitarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu, amen. Sasa baada ya kuamini kumpokea Yesu, Yesu ameshafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nami nakusihi tangu sasa, fuata maelekezo haya ninayokupa. Wewe ambaye uko kwenye mji wowote unayenisikiliza, unayeendelea kuangalia TV hii na kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, sikiliza ushauri wangu ili upate kuendelea mbele zaidi kwa ushindi mkubwa. Fuata maelekezo. Nenda kwenye kanisa la kiroho la watu waliookoka. Lakini nakupa ushauri zaidi kwamba kwa sababu kipindi hiki kinarushwa na TV yetu ya EAGT, tafadhali tafuta mchungaji wetu wa kanisa la EAGT pale ulipo, Evangelistic Assemblies of God. Na kama utakuwa umelipata basi, lakini kama utakuwa pia hujalipata, fuata maelekezo haya. Hebu shika peni yako, fuatisha maandiko haya, na mengine yameshaandikwa hapo kwenye screen, utakuwa unayasoma. Mtandao wa Tigo 0713 440 432. Mtandao wa Airtel 0784 2789 51. Nipigie na utanipa ushuhuda wa kile ambacho Bwana ameenda kufanya. Sasa weka mkono mahali panapouma, nami nitakuombea sasa kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umesalia wakati nikiendelea kuhubiri, huu ni wakati wako kupokea uponyaji sasa. Weka mkono mahali penye shida yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kuapisha shetani, magonjwa, mateso, laana kila aina, toka pepo la utasa kwa mwanamke huyu, toka pepo la utasa kwa mwanamume huyu, toka pepo kansa na kuapisha kwa jina la Yesu, TB na kuapisha kwa jina la Yesu, polio na kuapisha kwa jina la Yesu aliye hai. Toka nje, toka nje, toka nje kwa jina la Yesu na kuamuru shetani, toka nje. Kila aina ya mateso, kila aina ya magonjwa, kila aina ya uharibifu na kuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. TB toka nje. Aina yote ya mikosi iliyotajwa kutoka kwenye familia, iliyotajwa kutoka kwenye ukoo, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Aina yote ya mashambulizi umeshashindwa tayari shetani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana akupe uhai, akupe uzima. Kila kifungo kinachokuonea, kila kifungo kinachokutesa, toka nje kwa jina la Yesu aliye hai. Fanyika kuwa mzima, fanyika kuwa mzima, fanyika kuwa mzima, fanyika kuwa mzima. Pokea uzima sasa, na Bwana akuinue, akupe afya na uzima tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Amina. Basi wewe ambaye uko hapa Morogoro, mahali ambapo nipo, karibu sana katika kanisa letu tunaloliongoza la EAGT Sayuni Temple Chamwino, liko jirani kabisa na ofisi ya CCM kwenye eneo la Chamwino. Karibu tena mpaka wakati mwingine. Ni ndugu yako mwinjilisti Peter Denis Manianguru. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.